Nena kwa lugha.
Yes.
Tafuta hela alafu uje unene. Hata ukinena kwa uongo tutaelewa. Pesa ni jawabu la mambo yote.
Amen.
Ninachokimaanisha ni nini? Ili tufanikiwe kwenye ulimwengu huu wa roho, kwa lugha ambayo sisi tunajiita ni walokole, lazima tukubali ulimwengu wa mwili, kwa sababu sisi ni wa mwilini.
Amen.
Mpendwa wangu, naomba unisikilize vizuri. Mimi ni wa rohoni mno, hata sasa hivi nimetoka kukutabiria, lakini hakuna mtu anayechukia umaskini kama mimi. UMASIKINI hauna adabu. Unaweza ukawa mchungaji hivi hivi, alafu kuna kamtu tu kamefanikiwa, kana EST kakakupigia simu, mchungaji, naomba uje kuniombea nyumbani kwangu, ninaumwa. Ukipiga hesabu kanatoaga shilingi 10,000 sadaka, unapanda daladala. Lakini kama uko vizuri, hata kukupigia kukwambia naomba uje hawezi.
Yes.
Kuna wakati washirika wetu watatudharau kwa sababu hatuna mafanikio. Na mafanikio kwa nini hatuna? Kwa sababu ufahamu wetu tumeuweka rohoni, hatujauweka mwilini.
Yes.
Kanuni za kufanikiwa ninachokizungumzia kimungu, lakini kwenye maisha ya kawaida huwezi ukawa rohoni na wewe ni wa mwili, wewe una mwili wa damu na nyama.
Yes.
Yaani wakati uko rohoni, jiseti ubaki mwilini pia.
Amen.
Ndio maana hata ukiwa unanena kwa lugha, mzee Elia, mtu akikushika mkono unasikia, si ndio? Akikusogeza unafanya nini? Mbona tunaponenaga kwa lugha hatujipigi kwenye miti hivi? Eh? Maanake kwamba tukiwa rohoni tunatolewa kabisa mwilini, maanake tusingekuwa hata tunatembea. Kinachotutembeza kwenye ulimwengu wa kawaida ni nini? Si ni miguu? Miguu ni rohoni. Kama unaweza kunena huku una dance dance, bado uko mwilini wewe. Nasemaje? Bado uko mwilini. Geukia jirani yako mmoja, mwambie usicheze kabisa na hivi vitu. Bahati mbaya waliotufundisha haya mambo ya rohoni hawana ufahamu. Kwa hiyo wanajua yote yanawezekana rohoni. Sikiliza, Roho Mtakatifu hana mwili.
Yes.
Hana mwili.
Amen.
Hadi mwenzio. Ila ukisikia njaa ni wewe. Yaani hapo kama kesho tunaanza kufunga. Lakini siwezi kusema tufunge siku 7 jamani. Ukifika jioni pale, kwa sababu ni siku 7, tunapiga zetu slice 3 za mkate na chai. Alafu tunaendelea. Sasa waza slice 3, lakini Jumapili utaona watu walivyokongoloka. Sisi ni wa mwilini. Mwambie mwenzio mimi ni wa mwilini. Roho Mtakatifu anisaidie kunifanikia.